Unapopitia jambo ama ukikutana na jambo fulani unataka kuforce mbingu inene, vaa gunia. Vaa gunia. Kama kuna hali unataka kubadilisha, unataka Mungu amove haraka, vaa gunia, ingia kwa majivu. Jipake majivu. Baba, nimekuja. Adui yangu lazima ashuke chini. Haman wangu lazima ashuke chini. Iwe ni leo ama kesho ama kesho kutwa, namngojea kwenye hii magunia, sio hii magunia mpaka ashuke chini. Bwana asifiwe. Nataka ujue katika maisha kuna watu wanaokupangia mema na kuna watu wanaokupangia mabaya. Na zaidi sana watu wanaokupangia mabaya ndio wengi. Sasa ukiwa muamini, hakuna vile unaweza kaa starehe, umenyamaza, hauna masaa ya warfare, hauna masaa ya kujiconnect na madhabahu, hauna masaa ya kujiconnect na madhabahu, hauna masaa ya kujiconnect na kuhani wako. Kumbuka nilikwambia kila kiwango ya maisha yenye unaingia kuna kiwango pia ya adui wako. Yaani namaanisha yule adui ulikuwa unapigana 5 years ago si yule adui unapigana naye leo. Maana mimi naamini ile kiwango uko sahihi si ile kiwango ulikuwa miaka fulani, sasa uko kiwango fulani. Hata kama una pesa unaweza kuomba, unaweza soma Biblia, kuna kitu kidogo imefunguliwa katika maisha yako. So level yako ya maisha ikichange ama level yako ya kiroho ikichange, hata katika ulimwengu wa kiroho maadui yako yanabadilishwa. Inabadilishwa. Inasemekana huyo ameenda kiwango kingine, tubadilishane maadui wengine. So unabadilishiwa maadui. Na vile wanabadilisha maadui, pia wanabadilisha mitego. Wakiweka mtego waone ikushiki, wanakuja na mitego mingine. Nataka unifuatilie vizuri sana tafadhali, nakuomba. Baba, haruhusu tu masikio yako iwe wazi ya kiroho. Iwe wazi. So Mordekai aliwekewa mtego na Haman. Sababu Haman alikasirika kwa yeye. Maana Haman alikuwa anataka akiingia mahali popote, unampigia magoti. Lakini Mordekai alikuwa ameapa hawezi inamia miungu ama hawezi inamia mwanadamu yote. Alikuwa na hiyo msimamo. Hata umwambie nini. Alipojua kuna mitego imewekwa mahali, hakubabaika. Kama vile wengi wanababaika. Waamini wengi wakati kuna hatari, badala wa focus na maombi, wamkimbilie Mungu, wanababaika, wanakuwa na wasiwasi. Badala waende wanoo makali yao ya kiroho, wanababaika. Badala yao kuinuka kiroho waombe, waende viwango vingine vya kiroho, wanaanza kuwa na wasiwasi. Wengine pia wanakufa moyo. Nimekuwa na waamini wengi sana. Nimekuwa na waamini wengi ambao wanakuja hapa wanakamata moto wiki moja, mbili, tatu, wanarudi nyuma. Hawajui ku maintain level fulani ya kiroho. Hawajui ku maintain level fulani ya kiroho. Consistency katika ulimwengu wa kiroho. Consistency. Yaani kama ni kuomba unaomba mfululizo. Kama ni kufunga unafunga mfululizo. Kama ni kusoma maandiko unasoma mfululizo. Hii ndio itakuwezesha kushinda adui. Lakini maisha unayoishi ya kwamba leo umeshika moto, kesho hauna hiyo moto. Kesho unasoma maandiko, kesho hutaki kusoma. Leo unaomba sana, kesho unapumzika. Katika ulimwengu wa kiroho, nataka nikusaidie wewe ambao umeingia mahali hapa. Maana leo nataka nipande hekima ndani yako. Kama Mordekai alitoboa, kama Mordekai alitoboa, kama Mordekai Kuwatakiwa kama Mordekai hakunyongwa, nawe huwezi kanyongwa vile umeingia mahali hapa. So namaanisha vipi? Kama umeingia mahali hapa, adui amekukosa forever. Amekukosa forever. Amekukosa. Nataka tuendelee kusoma hiyo maandiko. At least sasa unaelewa nini kinaendelea. Some. Alikwenda akasimama nje ya lango la mfalme, kwa sababu hakuna yeyote aliyeruhusiwa kuingia akiwa amevaa nguo za magunia. Katika kila jimbo ambapo amri na agizo la mfalme lilifika, kulikuwa na maombolezo makuu miongoni mwa Wayahudi, pamoja na kufunga, kulia na kuomboleza. Watu wengi wakalala juu ya nguo za magunia na majivu. Wajakazi wa Esta na matowashi walipokuja na kumwambia kuhusu Mordekai, alipatwa na huzuni kuu. Alimtumia nguo avae badala ya nguo za magunia, lakini Mordekai hakuzikubali. Ndipo Esta akamwita Hathaki, mmoja wapo wa matowashi wa mfalme, ambaye alikuwa amewekwa kumhudumia Esta, akamwagiza kutafuta nini kilikuwa kikimtaabisha Mordekai na ni kwa nini. Mstari wa 6. Basi Hathaki alitoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanja ulio wazi wa mji mbele ya lango la mfalme. Mordekai akamwambia kila kitu ambacho kimempata pamoja na hesabu kamili ya fedha ambazo Hamani aliahidi kulipa katika hazina ya mfalme kwa ajili ya maangamizi ya Wayahudi. Mstari wa 8. Akampa nakala ya andiko la amri kwa ajili ya maangamizi yao lililokuwa limechapishwa huko Shushani, kumwonyesha Esta na kumwelezea Mordekai. Akamwambia towashi amshawishi Esta kwenda mbele ya mfalme kuomba rehema na kumsihi kwa ajili ya watu wake. Naposoma mpaka hapo tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata time tutamaliza. So Mordekai alianza kumlilia Bwana. Alianza kumlilia Bwana. Na kufikia mfalme haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi. Kufikia mfalme haikuwa kitu rahisi. Kuna sheria lazima ufuate. Na imagine Mordekai ni mtu wa mlangoni. Hata Esta mwenyewe licha kuwa alikuwa karibu na mfalme, bado alikuwa na hofu ya kumfikia mfalme. Kuna sheria ilikuwa imewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Esta alikuwa anajaribu kusita sita. Mordekai akamwambia usisite site. Usisite site, maana hata wewe mwenye uko mahali pale karibu na mfalme, hata wewe utaponea, hata wewe utaangamizwa. Ilibidi Esta na Mordekai na Wayahudi wote wa mji washikane mkono, waanze kufunga na kuomba. Maombi ya Esta na Mordekai na Wayahudi iliachilia kibali, ilifungulisha mbingu na ukombozi kaanza kuonekana. Maombi yao yenye waliomba kila wakati walikuwa wanaona kuna tumaini, walikuwa wanaona kuna tumaini kila wakati walikuwa kuna tumaini, na ile ukombozi ya kwanza ilipatikana. That's why leo nimekutamkia ya kwamba lazima utafute, lazima utafute. Hakuna tena utafanya nini? Utaanza kutafuta. Si mtu apige Yesu makofi. Utaanza kutafuta. Na Esta ilisababisha mfalme akose usingizi. Wacha nikwambie, hakuna mtu wa hatari kama mtu wa maombi. Nataka tu nikwambie for free.
Utaamini au utaamini, lakini ni sawa vile utachukua. Lakini nataka nikwambie, hakuna mtu hatari kama mtu wa maombi. Ukijaribu ishindikane, utavyema ndo unaharibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.